Saga miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
Karibu sana dokta.
Asante sana. Nashukuru sana nimepafahamu nyumbani kwenu.
Karibu. Ah, vipi utatumia chochote labda?
Asante, nashukuru sana.
Uko sawa kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Hata maji ya kunywa?
Usijali kabisa. Vipi hapa nyumbani unaishi na nani?
Hapa naishi mimi, mdogo wangu pamoja na mamangu.
Okay. Lakini Akeza, nilikuwa na jambo leo nipa msukumo hadi nilikuwa nimekutafuta. Nadhani tunaweza tukashare kidogo, tukalipatia pia ufumbuzi, maana linanichanganya sana.
Shida gani hiyo?
Siku ile ulipokuja hospital uliniambia kwamba unahitaji kupata ujauzito. Lakini baada ya kukuulizia kuhusu mwanaume, ulidai kwamba hauna mume wala mchumba. Hii kidogo iliniachia ukakasi. Sasa nataka unifafanulie kidogo. Vipi hii imekaaje?
Oh. Unaongelea kumbe hilo? Ah, wewe ndio kunielewa. Nikwambia mimi sina mchumba na sijaolewa, ila kuna mwanaume nayempenda, ndio huyo mwanaume nataka kuzaa naye mimi. Vipi, uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa. Lakini Akeza, samani kama nitakuwa nikukosea, nilikuwa nahitaji nikuulize swali moja. Hivi unaamini huyu mwanaume unataka kumzalia anakupenda kweli?
Kuhusu hiyo swala hata siwazi, kwa sababu naamini mtoto anaenda kumpata atakuwa ni tiketi kubwa ya mimi kupendwa na yule mwanaume. Kwa hata sihofu kuhusu hilo.
Unanichekesha sana. Hivi kumzalia mwanaume ndio inaweza kuwa tiketi ya kumpata? Hiyo sio kweli. Yaani badala yake hapa unajiandaa kuitwa single mother. Tena single mother kujitakia kabisa.
Yaani kwangu mimi kuwa single mother kutoka kwa mwanaume nayempenda hata sijali, kwa sababu hata kama ameniachia zawadi ya mtoto
Kwa kuwa siku hizi ni 50-50 eh? Basi sawa.
ni kawaida tu.
Lakini Akeza, kuna jambo ambalo nitaka nikutuzungumze na ndio lilikuwa ni kubwa zaidi. Kiukweli mimi nakupenda sana. Na upendo wangu ulianzia mara tu baada ya kuonana pale hospitali. Kwa hiyo naomba unipokee. Na dhumuni kubwa la kukutafuta hata kwenye simu ilikuwa ni kukuambia kwamba mimi nakupenda. Kwa hiyo naomba unipokee.
Nahisi mazungumzo yetu yatakuwa yameishia hapo dokta. Kilichokuleta umeshakijua.
Hapana. Kwa hiyo naomba ufungue moyo wako unipokee. Please.
Dokta, hilo swala lako ni gumu na haliwezekani, hivyo unaweza ukaendelea na mambo mengine, lakini kuhusu hilo swala haliwezekani.
Basi sawa. Kwa kuwa umekuwa mzito, hamna shida. Lakini naamini hili jambo utaendelea kulifikiria. Vipi, naweza kunitoa kidogo? Ni escort kidogo, si unajua?
Kuhusu kutoa, hiyo haina shaka, maana huu mtaa wangu natamba nao, kwa naweza nikakutoa tu, hamna shida.
Nataka nikakutafutia ka kinywaji kazuri ili uchangamke kidogo.
Kuhusu hapo kuchangamka, sijui kinywaji, hapana, kwa kweli niko sawa, situmii nini vilevi.
Okay. Okay. Basi sawa.
Shoga yangu Flower, ulimwona yule mke mwenzangu pale msibani? Inaonekana hana makuu kabisa, lakini nikiwa namwangalia anaonekana hana furaha kwenye ndoa yake. Au wewe umemwonaje?
Napitia magumu, naishi
Hivi shogangu una akili kweli wewe?
Sina wa kumlaumu, mateso kwangu.
Hivi wewe unafikiri ndoa yake ingekuwa na amani, Katambi angekupenda wewe? Tumia akili shoga yangu, huu ndo muda wako.
Shoga yangu, ni kama vile namuonea huruma yule mdada, lakini nampenda Katambi na sitaki kumpoteza.
Huruma tena? Asikiza nikwambie shoga yangu, kwenye ukianza hamna huruma. Ukianza kuleta huruma utajikuta unampoteza Katambi. Sasa basi, pambania nafasi yako, huu ndo muda wako.
Shoga yangu, unavyoshadadia.
Kwanza mwanamke mwenyewe ni mwanamke basi. Hata sikubabaishe shoga yangu. Wacha msingi, pambania nafasi yako na huu ndo muda wako. Usiniangushe katika hili shoga yangu.
Usijali Mai, mme tunaye na tunatamba naye.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi.
Na we naye.
Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi, ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi
Shoga yangu, karibu. Yaani umepotea muda wewe. Na huu mtaa wetu na mambo mengi. Umepitwa kweli kweli.
Da Rebeka bana, mbona mimi nilikuwepo?
Ndugu yangu, kama ulivyosikia, wala hata hujasikia vibaya. Ndugu yangu, Akiza amefukuzwa msibani nginja nginja.
Ila Akiza, unajua rafiki yetu ana majanga sana. Sasa kimfano wao ndugu zake na Madale wakiamua kufuatilia hiyo kesi itakuwaje?
Hayo yote hayo ndio yalivyotokea hivyo. Kwa hiyo wale hawana nguvu yoyote ya kumpeleka popote Akiza. Kwa hiyo inabidi tu atulie.
Vipi na wewe, mbona leo hauna raha?
Ndugu yangu, si Katambi.
Sasa niliona kaka moja. Kwani tuko sawa na shemeji yangu au?
Yaani ndugu yangu, Katambi mwenyewe sasa hivi nahisi kabisa na mwanamke mwingine na wanapendana hatari. Na haya mambo yake kuniambia si mara oh, si mara nenda loji na wanaume wengine, yani ndio yananichanganya. Yaani hata sielewi rafiki yangu.
Vipi? Kwani unahisi huyo mwanamke ni mwanamke gani?
Sina uhakika, lakini niliona msibani. Kwa vile nilivyoona wanakonyezana na zile ishara, nahisi kabisa moja kwa moja kwamba ana mahusiano naye yule dada.
Vipi? Au anataka kurudiana na Akiza kwa sababu Madale amefariki?
Wewe temea chini shoga yangu, mimi na mambo. Yaani sidhani kama Akiza anaweza akarudiana na mume wa mtu. Halafu kingine ni miaka 5 sasa imepita. Na sidhani kama wanaweza kuwa na hisia ya mapenzi kati yao.
Sawa, lakini usiwe mnyonge hivyo. Shemeji hawezi kufanya hivyo. Unajua shemeji yangu anakupenda sana. Kwa hiyo swala yeye kuwa na mwanamke mwingine ni ngumu.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi.
Ya, karibu sana Bwana Katambi.
Asante sana mchungaji.
Vipi kule Rumambo, mambo yalienda vizuri?
Ah, kule safi kabisa. Hapa.
Sasa hapa tuko vizuri na Bwana Katambi, nimekupigia simu mara moja.
Naam. Ndio.
Kuna jambo la muhimu ambalo nataka kuzungumza na wewe. Samahani kama nitakuwa nimevuruga ratiba zako ambazo ulikuwa nazo kwa siku ya leo.
Mchungaji, mimi nafikiri hujavuruga chochote. Uko sawa. Kwa kuwa mimi nilikuwa naelekea kazini, nimeona nipite ili tuweze kuzungumza.
Basi ni jambo jema.
Bwana Katambi, unajua mke wako Rebeka amekuwa ni muumini mzuri kanisani. Yaani kati ya waumini ambao wapo kanisani ni mwanamke ambaye tunamtegemea, ni mwanamke ambaye ana heshima, anazingatia maadili.
Sawa.
Nina imani hata katika maisha ambayo unaishi naye wewe kwa kipindi ambacho mmeishi, unaishi naye vizuri. Nina imani hamna tatizo.
Mchungaji, mimi na mke wangu tunaishi salama, tunaishi vizuri tu na hakuna tatizo lolote kabisa kwenye ndoa yangu.
Basi ni vizuri sana kama mnakaa vizuri, mnaishi kwa amani, mnaishi kwa furaha. Mimi siwezi nikazunguka zunguka sana huku ama kule. Isipokuwa nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe kitu kimoja. Kama kuna changamoto yoyote iliyopo kati yako wewe na yeye, muweze kukaa muimalize. Kama ipo changamoto yoyote ile, muweze kukaa muizungumze, iishe, ili mwisho wa siku maisha yaweze kuendelea. Yeah.
Ni kweli mchungaji unachokisema, lakini mimi na mke wangu hatuna tatizo kama nilivyosema awali, tuko sawa kabisa, na mke wangu nampenda, nampenda sana.
Basi ni vizuri. Mimi nachoweza kusema ni kwamba nawatakia maisha mema katika ndoa yenu, mkae salama, muishi kwa amani. Unajua wanawake hao wa nje mara nyingi huwa ni vivutio tu, hawana lolote. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukafika nao katika maisha haya ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri kama utakaa na mkeo ukamheshimu, akakuheshimu, ukamlinda, akakulinda.
Ni kweli mchungaji, unachokisema uko sahihi kabisa. Kwa hiyo hata mimi niko makini sana na ndoa yangu, nampenda mke wangu.
Basi ni jambo jema kaka.
Mchungaji, mimi nafikiri sio mkaaji sana na wai ofisini.
Au na wahi ofisini. Basi sawa, niwie radhi bwana kama nitakuwa nimekuvurugia ratiba zako. Ya kwangu yalikuwa ni hayo tu machache.
Hapana, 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 uko sahihi kabisa mchungaji.
Haya basi sawa, nikutakie kazi njema.
Aya, na wewe pia ubaki salama bwana.
Haya.
Haya.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi. Sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi.
Lakini nyie si mliyataka wenyewe babu. Tena ingewezekana wewe hizo ungepigwa hata busha la uso kabisa. Ya adabu iwasogee au sio?
Kwani vipi babu wewe babu vipi unasema nini wewe kwani?
Sikiliza wanangu, mimi siwezi kuwa chini ya mwanamke.
Kwanza ishi kama hivi. Lakini tukumbuke mwanetu Elias yupo ndani anaugulia maumivu. Kilichopo ni kumpambania akae poa. Si mnajua zile za wasela tunazingatiana tufeli.
Sebaridi kichwa wangu. Mimi sikupigi wala nini. Sebaridi. Sometimes moja hivi bila kuasielewi. Ubala huyu anayayusha kiroba yani huyu.
Lakini nyie si mliyataka wenyewe babu. Tena ingewezekana wewe hizo ungepigwa hata busha la uso kabisa.
Nasemaje mzee Fesi?
Na hivyo sasa.
Bora kama narusha mwanangu.
Sio
Acha kuita habari za kishamba kama hivyo. Masia tunashikana hivi kiroho safi au sio?
Sikilizeni wanangu.
Waga hatufe. Tulikuwa kwenye mitikasi au sio?
Kaza.
Ajali ilikuwepo ni kazini, mwisho wa siku tunazingatiana kae poa.
uongo hapo. Mimi nishafeli.
Mzee Maboa anasemaje mwanangu kama pale?
Sema nini mwanangu? Mimi hizo pigo kwanza sifagilii. Afu dakika za mwisho unakubalije mwanamke akuendeshe? Sikiliza babu. Unafeli, unakubalije kuendeshwa na mwanamke? Au maana na wewe chula? Kama chula sema tujue mwanangu, dakika za mwisho si wauni hatufagilii. Yaani tunapita na wewe tu ashura tu nani nani mwatubu si nani. Utajua mwenyewe. Kwani hilo semaje babu?
Oa mwanangu wewe, mbona kama mnazingua?
Oh, unasemaje wale babu?
Oa vipi bwana?
Unatakaje?
Oh, naleta gani kama hizo? Oa mtulia kwanza nikuonesha kili. Oa mwanangu tatu.
Mwanangu wewe.
Mwanangu vipi?
Mwanangu wewe unaweza. Hapo dakika za mwisho kutoka maisha hapo mwanangu.
Sikilizeni mwanangu, sikilizeni basi, tulia mwanangu. Wasikiliza mwanangu, kuelekeza kitu kimoja.
Oa mwanangu wewe.
Anataka kuondoka na mimi ondoka.
Mwanangu wewe unaweza dakika za mwisho wako bila jikubali kabalijela mwanangu mimi naondoka.
Oa mwanangu, unaona kama kama hivyo.
Naondoka hapo mwanangu wewe mchanji tu mwanangu wewe unafanya nini wewe babu?
Sasa sikilizeni naelekeza kitu kimoja. Sikiliza basi, tulia kama hivyo. Naelekeza kitu kimoja, nataka kuondoka na mimi ondoka.
Oh, alisikilize babu.
Anayezingua basi abaki kama vipi.
Pagili pigwa kabali. Dakika za mwisho mwanangu mimi nakwambia kuleta zesheni mwanangu.
Niache basi vipi kama hivyo. Vipi wewe?
Sio niwaambie. Hapo sasa kufanya. Hebu tuendeni na sisi. Narusha nyingi.
Mshazingua. Oh mwanangu zitabamba. Afu dakika za mwisho mimi nitakusaka tu kila kona nitakupata. Oh mwanangu sikiliza mwanangu, mimi nawe zitabamba na zikibamba mwanangu tunaimba fresh tu mwanangu. Au vipi? Zitaiva.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji,